Na kwenye kipengele hiki hiki mfalme akaagiza wafanyiwe kitu tunaita kwa Kiingereza tunaita assimilation. Yaani walikuwa na utamaduni wao, walikuwa na elimu waliokuwa wanaifahamu, lakini mfalme wa Babeli kwa sababu aliwataka watumike kwenye jumba lake la ufalme, akaagiza wapewe elimu ya Ukaldayo.
Ya kifalme. Ukaldayo.
Ehe, upande ambako mfalme yule anatawala. Kama walitakiwa watoe huduma kule, lazima wafahamu kuhusu kule wanakotumika.
Ndio.
Lakini hakuishia hapo. Pamoja na kufundishwa ile elimu, aliwawekea na posho ya chakula cha kifalme. Ile posho ambayo ilikuwa inaenda kwenye meza ya mfalme, wale walitakiwa walishwe vile kwa kipindi cha miaka 3.
Miaka 3 nakula vyakula vya kifalme.
Ehe.
Sasa si utanenepa sasa.
Asubuhi, jioni. Exactly. Mfalme alikuwa anataka ajipatie watu ambao wataendana na ufalme wake.
Na desturi yake.
Lakini kumbuka watu walikuwa wametoka Israeli ambalo ni taifa la Mungu.